Sisi watu wa eneo hili, sisi si watu wajinga. Sisi ni watu wanaona mbele sana. Tunaweza kuwa na mdomo mwingi wakati mwingine, lakini sisi ni wale wale. Sisi tunajua bivu na bichi, na hatuwezi kuacha maendeleo. Sawa sawa. Na hata wengine wakikataa kwingine, tutaleta hapa. Kama kuna mtu ambaye anafikiria watu la eneo hili la Mount Kenya wanaweza kuwa wajinga, wao ndio walipika chakula, halafu ati waachie wengine wakule.
Niongee tu machache kwa Kiswahili, na nataka kuwaambia hivi wakaaji wa Ol Kalou, Kiaraho amelala, lakini kazi ile Kiaraho alikuwa anafanya hapa Ol Kalou itaendelea. Kwa hivyo nawaomba na wasihi, tarehe 9 sisi chama tawala tuko na candidates 10 of them, hata nimeona wengine wameongezeka hapa siku ya leo. Tuko na wengi sana. Na wasihi na waomba tarehe 9 mjitokeze, tufanye nominations, na nominations zetu zitakuwa free and fair. Mkumbuke vizuri, hawa ni watoto wetu wote, brothers wetu wote, na tufanye hii siasa kwa upendo na uvumilivu, sawa sawa, na tujue Mungu wetu ndiye atatuletea na ndiye atatupatia kiongozi, kwa sababu viongozi hutoka juu mbinguni, na ni Mungu atatupatia kiongozi ule ataendelea kufanya kazi ile Kiaraho alikuwa anafanya. Mungu awabariki. Thank you very much.
Nayo ya pili ni juu ya maendeleo, ile miradi yote ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Kiaraho alikuwa ameanzisha, serikali ya Dr. William Ruto inawaambia, inawahakikishia hiyo miradi iko timamu na itaendelea. La tatu, mchague kiongozi kwa ujasiri, kwa hekima, kwa maombi, kwa sababu yule kiongozi mtachagua atafanya kazi tu mwaka mmoja, na huo mwaka uwe wa maendeleo, uwe wa kuleta tofauti hapa Ol Kalou. Ndiyo maana PS wetu akasema hii barabara hii kubwa hii itaanzishwa, itatangazwa Tuesday, ndiyo contractor achaguliwe na ianze haraka, na siku ile tractor zitaletwa, PS utatuelezea, kwa sababu sisi ni washahidi kwamba hiyo barabara itajengwa. Maendeleo mengine ya stima, ya maji, ya elimu, yote serikali itazingatia, na kwa hivyo Mungu awajalie kabisa. Tunajua nyinyi ndio mko na kura, nyinyi ndio mtachagua, lakini sisi we are here to walk the journey with you.
Ambavyo Mheshimiwa Mama County amesema, uchaguzi huja na hupita, lakini tutabaki hapa. Mimi nawatakieni amani. Tunapofanya siasa hii, tujue ya kwamba Ol Kalou is bigger than all of us. Tutachaguana, wengine wetu miaka ikiisha tutaenda kama Kiaraho, lakini tutaacha Ol Kalou. Kuna jambo ambalo nilishuhudia wakati wa mazishi tulipokuwa na majonzi pale uwanjani, wanasiasa kufanya mobilization of young people, kupiga makelele na kuleta vuguvugu. Tunaomba kwa heshima sana wana Ol Kalou, siasa hii inapoendelea tuzingatie amani na tujue ya kwamba siri yako ama kura yako ni siri yako, na utachagua yule ambaye unataka. Ingawaje nawahimiza, ni vema sana kuchagua kiongozi ambaye atafanya kazi na serikali, asije kuambia kwamba hatutafanya kazi wakati huu, Tutafanya kazi wakati tutapata serikali ingine. Serikali iliyoko inajulikana ni gani? Ni hiyo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Sisi wote wacha tusukumanie pale. Na uchaguzi ambao tunasema ni wa 2026 ni wa mwaka mmoja tu. General election will happen in the year 2027, na hapo ndio sasa tutafanya maamuzi kama ni kukaa ama ni kusonga. Lakini wana Kalou, msidanganywe ya kwamba mkuwe kielelezo cha what opposition is. Unajua tutakuwa tunawachekelea sana tukiwa Kinangop. Tunasema yani mlipatiwa mtihani na iko mpaka na marking scheme mkaanguka mtihani. Msianguke mtihani huu, hakikisheni ya kwamba kiongozi ambaye mnaenda kuchagua atafanya kazi na serikali iliyoko ili hii maendeleo yote ambayo tumekuja hapa kuwasaidieni, kuwe na mtu ambaye atakuwa nyapara wenu ambaye anafanya kazi pamoja na serikali iliyoko. Kwa hayo mengi, napenda tuweke mikono yetu pamoja.
Rais aliniamuru nianze Jerusalemu. Nianze wapi? Nianze wapi? Hii sio inaeleweka na kila mtu. Inaeleweka? Sasa mimi mwenyewe tumetembea na Kiaraho, nilimjua nikihudumu katika kaunti ya Kiambu na akawa rafiki wangu wa karibu kwa sababu pia alikuwa na interest upande wa Kiambu. Na tukapata kuwa marafiki kwa sababu tulimaliza chuo kikuu wakati mmoja. Akawa architect, nikawa engineer. Na ni mtu ambaye mambo yake alikuwa anapeleka pole pole kwa utaratibu. Leo wakati tulikuwa tunakuja na wiki hii nimesikia mengi kuhusu hii barabara yenu. Rais anasemanga leo ni stakeholders. Si ni kweli? Kunao ambao wanaishi kwa hiyo barabara, mkono juu. Kwa hivyo si hapa kwenu. Atiriri, reke ngiarie kiria tuiguanaga wega.